Umezidi kusababisha athari hasi kwenye eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, huku wakazi wa maeneo hayo wakisalia na makovu ya ujangili ambao kwa miaka mingi umesababisha maafa, uharibifu mkubwa wa mali pamoja na usumbufu wa kimawazo. Hata hivyo, mashirika mbalimbali ya kijamii pamoja na makundi ya kidini yamejitokeza katika eneo hilo ili kutoa msaada wa kisaikolojia kwa waathiriwa ili kuwawezesha kuendelea na maisha ya kawaida. Arnold Adidi na mengi zaidi.
Kaunti za West Pokot, Baringo, Turkana na Elgeyo Marakwet zimekuwa zikikabiliwa na utovu wa kiusalama kwa muda sasa, huku wizi wa mifugo ukiyafanya maeneo haya kuwa hatari. Taswira hii ya ardhi inayovutia imeficha makovu mengi miongoni mwa wakazi hapa ambao wengi wao wameponea kifo mikononi mwa majangili. Jennifer Koimur ni mwathiriwa wa ujangili wa wizi wa mifugo kutoka eneo la Yatia kwenye kaunti ya Baringo, akisalia kuishi na kumbukumbu za machungu ya wizi wa mifugo.
Hii kitu ilianza tangu 2007 mpaka wakati huu tunaendelea kupata hiyo shida, tunahama na kurudi, tunahama na kurudi, na hii ilikuwa worst ya kisasa. Hatukurudi sasa, hata wale wengine bado hawajafikisha kwao, tungali tuko msituni, na hii ina shida mingi sana, ita affect watoto sababu hawatapata masomo kama wale wengine, hao watakuja kuteseka zaidi kama sisi tumeteseka. Hatutaki sasa watoto wetu wakuje waendelee kuteseka tena.
Mashirika mbalimbali ya kijamii pamoja na makundi ya kidini sasa yamelazimika kuingilia kati, washirika wengi wakijitosa katika kutoa msaada wa ushauri nasaha kwa waathiriwa ambao wengi wao wameathiriwa kiakili na matukio ya ujangili.
Tusipoweza kusikiza ni nini wanapitia, hatutawasaidia. Itakuwa tu ni ile hali tu mtu akipata opportunity anaenda kufanya revenge kwa sababu hajapona kwa roho yake.
They are carrying with them a lot of trauma and very painful moments.
Kulingana na Gladys Mongare ambaye ni afisa kutoka shirika linaloangazia masuala ya amani na utawala, bado pana haja kwa mikakati zaidi ya kuwasaidia wakazi wa eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa.
So these men, majority of them, when we are holding meetings, you find them they're breaking down, they're crying because they have been left as beggars. They have nothing. First of all, to call home. They have also nothing to take care of their families. You meet women who have lost children, husbands, and they are highly traumatized. So we selected these few members to come for the training on psychosocial support.
Juhudi hizi zinapoendelea kwa waathiriwa kama Jennifer Koimur, serikali ya kitaifa ina wajibu wa kuzidisha ushirikiano na taasisi za kijamii pamoja na wananchi katika eneo hili ili kurejesha usalama katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa. Arnold Adidi, TV47.